Aisha is widely known for her comic and satirical remarks. She was even arrested over a hate speech remark she made together with another member of parliament. And after that, she said that she will pay for the renovation of Muthaiga police cell. She said, I quote, "Though there was water and we could clean ourselves, no human being should be subjected to such treatment. The situation was inhuman and it is not even fit for criminals." End of quote.
Unajua kuna watu ambao ni idlers, hawana kazi ya kufanya. Wao wanataka tukitoka campaign turudi campaign, tukitoka kwa sababu wanajua kuna watu wataachilia pesa watie mfukoni. Tumesikia wametabiri hapa mambo mengi, na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa niko na contract na watu wa Malindi kwa muda wa miaka mingapi? Niko na contract na chama cha ODM. Baada ya miaka 5 mahali nitaelekea ODM wasiniulize, kwa sababu nitakuwa nimemaliza contract yangu na wao. Kwa hivyo hii habari ya kusimama na kunitishatisha Aisha Jumwa hivi, oh, Aisha Jumwa aliimba salama salama. Niliimba salama salama. Wakati mimi nikiimba salama salama Jubilee, Raila Odinga alikuwa anatuambia mdereva ni mwizi, ni mlevi na kondakta ni mwizi. Na mimi huku naimba salama salama Jubilee. Ni kweli ama ni urongo? Kwa hivyo nataka niwaambie kama yote yaliisha na yote yawezekana kule, yawezekane paka hapa Malindi. Mimi kama naambiwa nivue jazi, mimi Aisha Jumwa, basi wa kuvua jazi namba 1 mnamjua ni nani? Nataka niwaambie mchezo waweke kando wana ODM. Mimi ni ODM si kwa sababu ya kwamba ati nililazimishwa kuwa ODM. Nilikuwa ODM by choice. Na nikafanya nilivyofanya, nikaekwa ndani. Hakuwa babangu Bekadama ameshikwa, ilikuwa ni kwa sababu ya Raila Odinga. Na hivi sasa hapa Coast tuna mtu anaitwa Deputy Party Leader Ali Hassan Joho. Na Ali Hassan Joho tangu masaibu haya ya Aisha Jumwa yafukuzwa chamani, sijamsikia kuongea hata neno moja. Na akisimama mbele za umma anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge na haki za watu wa pwani. Aisha Jumwa ni mtu wa kutoka Nakuru. Aisha Jumwa toka Luo Nyanza. Hii pwani kwa hapo Mombasa peke yake, hapa Malindi si pwani. Utetezi wa haki zake, kama yeye amekaa mahali ODM inafanya maamuzi na hata siku moja hajazungumza kuhusu haki za Aisha Jumwa na Dori kwamba zinakuwa violated kwa chama. Ni haki gani Joho anatetea mpwani? Ni haki gani ambayo Joho anatetea mpwani? Ama ni kwa sababu Joho ni Mswahili, mimi ni Mgiriama? Ni kwa sababu yani hata siku moja sijamsikia Joho akasema Obado na ape warning letter kwa sababu Obado ni Mjaluo na Aisha ni Mgiriama na ODM atoka Nyanza. Nataka niwaambie hivi, kalama naenda kunijazigira kala kama zangwe kunisikira, na kama anajua haki zinavyotetewa, naamrishe chama cha ODM kipeane warning letter Obado na Nok, yeye mwenyewe pia apewe Joho kwa sababu ya kurangaranga na Gideon Moi. Tunaelewana? Manake Joho ni nyani, haoni kundule, aona la mwenzake tukisha akacheka. Tunaelewana?